Paula apokea kichambo jamani kumuhusu binti yake Princess Amara, mtoto ambaye wengi sana walitamani katoto haka kaje kuzaliwa wakaone katakavyofanana, katakavyokuwa. Je, katakuwa karembo kama mama au atakuwa amefanana na baba ambaye ni Marioo, ama sura itaenda kwa bibi? Unafahamu vile kwamba unaweza ukapata mtoto au hata wewe mwenyewe hapo ulivyo ukajikuta kwa baba haupo, kwa mama haupo, ukajikuta umefanana na bibi ama babu. Kwa hiyo wengi sana walikuwa na shauku ya kutaka kumuona mtoto wa Paula ili aweze kujua, waweze kufahamu kwamba amefanana nani, lakini ndio kama vile ambavyo babu alimuasa binti yake Paula kwamba mtoto asiwe wa mitandao. Na mara nyingi sana waja huwa wanakuwaga na shauku ya kutaka kumjua, kuifahamu sura ya mtoto, kuona muonekano wa mtoto, si kwa mazuri bali kumkosoa. Sasa waja wameanza kumnyambua, wameanza kumkosoa mtoto wa Paula. Pasi na shaka huko alipo sasa hivi Paula pamoja na baba wa mtoto ambaye ni Marioo, bibi ambaye ni Kajala pamoja na babu ambaye ni P-Funk Majani, wanajuta ni kwa nini huyu mtoto wamemweka mitandaoni, licha ya kwamba mpaka sasa bado haijajulikana sura rasmi ya huyu mtoto. Maana mara nyingi posti nyingi nyingi sana huwa tunaziona. Yes, mara nyingi sana kuna picha ambazo tunaziona, wengi huwa wanahisi kwamba huenda huyu ndiye mtoto wa Paula. Yani mpaka sasa hivi bado mwenyewe Paula hajawahi kutuonyesha sura ya mtoto. Ila utakuta tu mtoto kapostiwa huko, wengi wanajua ndio kama kuna kikripu fulani hivi kilisambaga, katoto kanarembua kweli kweli, watu wakasema jamani, Paula umemrisisha mtoto nyodo zako kurembua. Bana, kumpandisha mtu na kumshusha, lakini kiuhalisia bado hajajulikana mpaka leo kweli ni upi, je ni yule ama la. Paula amekuwa akimposti mtoto wake, lakini amekuwa akimposti mwili. Yaani kwa maana kwamba unaona mgongo, unaona miguu, unaona mikono, lakini sura hatujamuona. Na sasa hivi nikwambie tu kwamba mtoto huyu ana miezi 3. Kumbuka alizaliwa mwezi ule wa 5 mapema kabisa mwanzoni. Ikiwa huu ni mwezi wa 8, basi tayari binti yetu ana miezi 3. Katika harakati za Paula kusherehekea miezi 3 ya mtoto huyu, aliweza kushare posti kupitia kwenye Insta story yake. Muda mwingine Paula anakuwa anamposti, unaelewa, lakini sehemu nyingine pia Paula anakuwa anamposti huyo mtoto. Sasa hata kupitia kwenye page yake ya Princess Amara, unafahamu Instagram Amara naye ana page. Kwa hiyo hata kupitia kwenye page yake ya pale huwa anamposti pia bibie huyu, anamposti pia mtoto wake. Sasa kupitia hii page bana, aliweza kumposti nayo ikapostiwa kupitia kwenye fan page zake Paula, ndipo watu wakaanza kujadili ama kumnyambua huyu mtoto, kuona kwamba jamani, kwanza picha limeanza mtoto analala na midoli siku hizi. Watu wanaanza kumwambia Paula, ina maana kweli kabisa mtoto anatakiwa apate joto lako, unatakiwa umbembeleze mtoto akae na wewe muda mrefu. Kwa sasa unamnunulia mtoto mdoli aweze kumkumbatia ili ajue kwamba huyu ni mama. Haijaishia hapo, watu wameanza kumwambia kwamba Paula hamnyonyeshi mtoto ipasavyo, hampi muda mtoto, mtoto akatoto akanenepi jamani, miezi 3 mtoto hana hata mwili. Ukiangalia kwa upande wake, ukimwangalia Paula ni bonge, I mean ukimwangalia Paula unajua ana mwili, Hata Kajala vile vile ambaye ni bibi mtu ana mwili, sema tu ndio hivyo ana control kutokana na mazoezi anayofanya. Sasa mjaribu kupiga picha mazoezi anayoyafanya Kajala. Muda mwingi sana huwa anafanya mazoezi Kajala, lakini bado mwili wake tunauona bado ana mwili. Ukimwangalia Paula pia hata kabla ya kujifungua na sasa hivi amejifungua, ana mwili fulani hivi amazing. Sasa hata mtoto pia angepaswa kuwa na mwili. Watu wanasema eti kamrithi baba. Jamani, miezi 3 mtoto amepostiwa. Yes, amepostiwa. Mtoto anapozaliwa inawezekana asiwe na mwili, lakini kwa kuwa ananyonya vizuri maziwa ya mama, anapata joto la mama, analelewa vizuri, basi kamwili unakuta katoto kananenepa. Au mwingine utamkuta anazaliwa tu na mwili, lakini mtoto wa Paula hakuzaliwa na mwili, alikuwa na mwili wa kawaida. Kwa wengi walifikiria pengine basi anaweza akanenepa nenepa kamwili kakaongezeka ngozeka, lakini sivyo ilivyokuwa. Watu wameanza kukaa vikao sasa na kusema Paula, huyu mtoto mbona bana, wengine wanasema mbona katoto keusi. Yani muda mwingine anakuwa mweupe, muda mwingine anakuwa mweupe, mbona mnatuchanganya? Lakini wengine wanasema kwamba jamani, mbona huyu mtoto hanenepi? Au ni macho yangu? Wengine wakaanza kusema jamani, huyu mtoto anaheka heka huyu, mara midoli, mara sijui nini. Kuna siku alifungiwa samaki mgongoni ili ndo yule samaki awe anambembeleza, yani akitua hivi mkia wake kutua kwenye mgongo, mtoto anakuwa anabembelezeka, analala tu. Anasema kweli jamani, ukizaa bado mtoto kuna kuaga na kazi, kulea mtoto hauwezi, kumshika mtoto hauwezi, utapata muda gani kukaa na smartphone yako bana, na macho yako matatu ama na hivyo, yani kuna wengine huwa wanafikiria hivyo. Sasa Ndio kitu ambacho vile vile kimeweza kutokea hata kwa upande wa Kajala bana Paula. Ni mambo mengi kweli kweli, ama ni madongo ambayo yameweza kurushwa kwenda kwa Paula kwamba ni mtu ambaye hampatii muda mrefu mtoto wake ama hampatii ile time mtoto wake, na ndio maana mtoto ati anadhoofika, hanenepi, lakini badala ya yeye kukaa naye kitandani kumbembeleza, matokeo yake ndo anampa midoli iweze kumbembeleza. Si maneno yangu, bali ni mara baada ya hii video kusambaa kwa siku za hivi karibuni, ndo watu wakaanza kuweka vikao na kuanza kuongea sasa kuona kwamba huyu mtoto wetu inakuaje, mbona Paula unamfanya hivyo. Huyu hapa alicomment akasema mbona hanenepi huyu mtoto? Alicomment hivyo akafa akasema mbona hanenepi, akaweka vimoji vya kusikitika, emoji nyingine ya kucheka. Mwingine nilitaka kusema nikaogopa vichambo. Mwingine alicomment akasema anaonekana hamnyonyeshi ipasavyo. Ehe, yani anaonekana Paula hamnyonyeshi mtoto ipasavyo, kwa sababu laiti kama angekuwa anamnyonyesha mtoto basi mtoto angekuwa anakaa mwili fulani hivi. Lakini mwingine akasema kamechukua mwili wa baba. Mwingine alicomment jamani, labda ana umbo la baba yake. Mwingine alicomment akasema itakuwa asili ya mwili au hanyonyi ziwa la mama. Kwa hiyo ameweka option, kuna mawili, huenda ni asili ya mwili kwa maana kwamba kwa sababu baba mtoto ambaye ni Marioo, Marioo hana mwili kiuhalisia, yeye ni mwembamba fulani hivi. Kwa hiyo pengine haitakuwa asili ya mwili, yani mwili wake amechukua kwa baba. Kwa hiyo si rahisi sana kunenepa kwa sasa. Au hanyonyi ziwa la mama, yani hanyonyi vizuri akashiba. Ina maana Paula kitu gani kinasababisha asiweze kumpa vizuri mtoto maziwa? Mwingine alicomment akasema sio kila mtoto ni bonge, wengine wana miili ya kawaida, muhimu ana afya njema. Mwingine alicomment hapa akasema kwani katoto ni keusi ama keupe, mbona mnatuchanganya? Mwingine alicomment akasema mnamnyima mtoto pumzi bana, ila kazuri. Yani hivyo kumweka na mdoli mtoto huyu, anasema kwamba mtoto huyu ananyimwa pumzi. Yani ananyimwa pumzi mtoto, ila ni mtoto tu, ni mtoto yani ni katoto kazuri karembo, kashatobolewa masikio, kanavaa hereni siku hizi hivyo. Mwingine alicomment akasema hivi, haya mamidoli mnayapendea nini? Lakini jamani sio mazuri hata kidogo kwa mtoto. Ya midoli hiyo sio mizuri kwa mtoto. Mwingine alicomment akasema nyie mtoto anaheka huyu mdoli sahihi. Lakini mwingine alicomment akasema jamani mtoto mrefu kama babu yake mzaa baba. Ka jamani, hivi mnamjua baba wa Marioo? Maana hapa babu mzaa baba ni baba wa Marioo kwamba ni mrefu. Mwingine alicomment akasema huo mdoli umeusogeza sana dapau, pumzi muhimu. Yaani kwamba huo mdoli unajua alivyomshika hivyo ama alivyomsogeza kwa mtoto ni kama amemsogeza kabisa puani. Sasa anajiuliza mtoto anapumuaje na mdoli upo hivyo zero distance. Lakini mwingine aliandika katoto kazuri, mwingine ameandika hapa shangazi wa mimi Amara, mwingine aliandika mashallah katoto kazuri, mwingine alicomment akasema mtoe huo mdoli sio mzuri hiyo. Jamani Paula unafahamu yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa midoli. Alikuwa anapenda sana midoli. Kuna kipindi alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny alimletea mdoli kama zawadi. Kwa hiyo kuna namna yeye mwenyewe alikuwa anapenda midoli, kwa ndio maana hata alivyokapata katoto kakike watu wakasema mtu takoma. Pinki hapo ndo mahali pake. Paula anapenda sana rangi za pinki, lakini pia midoli pia itakuwa ndio sehemu yake. Mwingine alicomment akasema mwenzangu huo mdoli hautamzuia kupumua kweli au ndio ushamba unanisumbua mimi? Mwingine alicomment akasema huo mdoli msafi lakini Paula kwa mjukuu wetu, alafu huo unakemea kabla ya kumpa mtoto. Watu hatulingani mwanangu, wengine wanapandikiza maroho ya ajabu ili kuangamiza watoto wetu, so take care kipenzi. Yaani kwamba kwenye hiyo midoli wewe unakemea kabla ya kumpa mtoto, yani pale unaponunua huwezi ukajua kuna maroho gani kwenye hiyo midoli. Mwingine akasema hata kama unahofia tusione sura ya mtoto, chunga utamkosesha pumzi. Yani kwamba umekafunika hivi ili tusione sura, lakini angalia sasa huyo mtoto hivyo. Lakini mwingine akasema mbona keusi? Kwamba mbona mtoto mweusi jamani? Sasa si kwa baba, mnataka awe mweupe. Haya jamani, hivi ndizo comment. Watu wanasema katoto keusi, anyway kazuri. Huyu anasema mbona keusi hivyo. Mwingine alicomment akasema msimlaze mtoto na malaika wa heri, hawezi kumsogelea, ni ushauri tu. Huyu alicomment hapa, comment nyingi sana, kila mmoja ameweza kuweka comment yake by the way, lakini anyway, uta drop comment yako kuniambia kuhusiana na hili pia, kwa upande wako umelionaje, lakini ni maneno ya waja kuhusiana na malezi ya Paula kwa mtoto wake. Hii.